Mshenga tulia. Tulia kwanza.
Haya, nakusikiliza.
Sio tunafika kule tunaanza kusuluhishana, oh sijui nini huyu nini. Ah ah. Mimi nachotaka mshenga, sijui unanielewa. Nachotaka mimi umwambie anipe talaka yangu mkononi niondoke. Mimi nimemchoka yule mwanaume, mimi simtaki.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Haya, twende.
Nakuelesha tena.
Shida yako
Tukifika kule sitaki tusuluhishane suluhishane, oh sijui ndoa nini. Maana mimi nachotaka anipe talaka.
wewe si unataka talaka? Unataka talaka?
Ndiyo mshenga.
Sasa shida iko wapi?
Twende.
God have mercy upon us.
Ah, bwana. Hebu kuwa mstaarabu basi.
Vipi sasa nini sasa?
Kumekucha, kumekucha.
Wewe ungeniangusha.
Ah!
Asala kungaje mlango kama hivi?
Bwana vipi? Habari bwana.
Ah, bwana Mshenga. Kwema kabisa.
Ah, hapa mshenga salamu hamna.
Kwema.
Mimi nachotaka talaka yangu wewe mwanaume.
Kwani hapa
Nimemwita huyu nachotaka talaka yangu.
kuna ugomvi?
Mshenga wewe tumeongea nini?
Wewe si umeshaniambia?
Ongea naye sasa naona hapo nalinga.
Ah, bwana Chengula siku nyingi.
Siku nyingi kweli bwana.
Yaani toka ulikuwepo.
Ah, tupo kwenye introduction hapa, tujaja kutafuta kazi, nimekuja nachotaka talaka yangu. Kwani vipi mshenga, mbona unaniangusha mshenga?
Sawa, sawa basi.
Juzi tu mshenga tumeenda kanisani, mchungaji anamwambiaje? Taja nyanyua shida yako, hata ananyanyua mimi. Mimi shida yako? Mimi nachotaka talaka yangu mshenga.
Kama ndio matatizo yangu.
Ah, hapa kuna kitu nimegundua. Huyu mwanamke lazima amkuwekea limbwata. Kwa sababu mpaka anakuja kuwa shida zako lakini bado unamng'ang'ania kuna limbwata.
Hapana.
Nilijua tu kama mambo haya yataanza kutokea mshenga.
Ah, basi subiri. Umeniita kwa busara na mimi nataka nisuluhishe jambo kwa busara. Bwana, nimerudi salama.
Upon us.
Vipi
Maana toka
Mshenga unaniangusha mshenga. Mambo ya safari yameingiliaje hapo mshenga?
Haya basi sawa. Bwana, huyu
Nimekuchoka baba, nimekuchoka, sikutaki.
Kwani nimsikilize nani sasa kati ya nyinyi wote?
Si unaelewa?
awe mpe tu talaka yake basi.
Nipe talaka niondoke.
Alafu nikimpa talaka,
Fanya mambo ya kiwanaume.
nikimpa talaka.
Si unakuwa umempa talaka, unakuwa umeachana naye.
Nipe talaka nipange ndoa niondoke nyumbani, mimi sina muda wa kukaa hapa.
Alafu nikikupa talaka yako unabaki na nani?
Au unapiga talaka kwani shida nini?
Unabaki na talaka? Mshenga, mimi ningekuona na busara labda ungekuja hapa na kimwanamke kingine unaniletea humu ndani kama ulivyokuja siku ya kwanza ile ambayo ndoa yetu natuunganisha mimi na huyu.
Unajua hilo nalo neno. Kwa hiyo wewe bwana nikuletea tu mke sasa hivi. Huyu unampa talaka yake bila shida hiyo.
Nampa talaka yake bila shida. Sasa mimi nakaaje na kitu cha kuoza?
Ah, mshenga unamsikia maana anachokisema. Kwa hiyo mimi nimeoza, si ndio?
Ah, unataka kunigombanisha?
Kumekucha, kumekucha.
Si ndio umeongea kauli yako jamani?
Nataka kunigombanisha, si ndio?
Mimi mshenga nachotaka talaka yangu hapa, mimi leo siondoki. Mimi niko tayari hata kulala kwenye sebuleni.
Simama kwanza, simama kwanza. Basi sio mbaya, tufanye kitu kimoja. Wewe ulikuwa unataka mwanamke gani?
Bwana, mimi mwanamke yoyote ambaye atakuja kukaa humu ndani.
Yule wananii pale wako mzee mwananii pale Saidi.
Ah, ngoja kwanza. Kwa hiyo mshenga wewe unamkoadia, si ndio?
God have mercy upon us.
Wewe unamkoadia. Kwani wanawake hawaoni?
Mshenga maana yake nini? Mshenga maana yake nini?
Basi sawa, mimi nachotaka talaka yangu hapa leo.
Si utulie.
Unapiga kelele majirani, sijui kama unanielewa. Yaani huyu kichwa kibovu ndo maana.
Pale kwa mzee Saidi.
Yupo yule bwana nani yule Janeti.
Janeti.
Yule Janeti yule ukiniletea hapa ndani hapa, nadhani kila kitu kitaenda sawa. Huyu ataenda kwao kwa amani na talaka yake nitampa.
Janeti ni yule mdogo mwenye kishepu hivi
Yule yule ana shape lake yule.
mweupe. Ah, mzee Saidi mimi rafiki yangu sana.
Kwa hiyo mshenga nilichokuwa nachokisema ni kweli. Kumbe huyu mimi wakati naondoka mshenga huyu anaongeza wanawake sana.
Bwana, sikiliza, ngoja mimi nikakuchukulie kwa sababu na yule mzee na yaani rafiki yangu sana.
Mimi mshenga nachotaka talaka yangu.
We nini sasa?
Nikaongee naye, najua hawezi kunipinga na kuletea hapa mke, lakini huyu bwana mwanamke wako wa zamani ex, muandalie talaka yake.
Talaka naiandaa bila tatizo lolote. Kikubwa wewe kamlete huyo mwanamke.
Wewe usitoke hapa mpaka upewe talaka, nakuja. Sawa?
Wewe nenda, si mmeshaongea?
Ongea nini?
Yaani inafika tu unanidharau kiasi hiki. Unamtuma mshenga akamleta huyo mwanamke wako. Yaani vitu ambavyo tumetafuta wote, tumekaa tumenyeshewa na mvua jua la kwetu. Unaenda kumuita mwanamke wako aje kula na vitu vyangu ambavyo tumetafuta wote. Mimi sitokubali.
Sasa wewe ukimaliza kuongea hapo utaniambia. Sawa?
Nisikilize sasa mume wangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
A few moments later.
Odi.
Ah, bwana Mshenga.
Mshenga hapa.
Niambie bwana.
Halo, salama bwana. Sasa.
Safari yako ya heri kweli lakini?
Nimepata kamtihani kidogo.
Mtihani gani?
Yule mwanamke, si uliniambia Janeti?
Janeti yule ndio cheupe kile.
Sina naye.
MSHENGA, samahani kwa usumbufu, tumeongea ameshamaliza. Asante mume wangu.
Haya. Hela bwana.
Haina shida bwana.
Haya sawa.
Ameamua.
Kwa amani.
Haina shida, asante sana. Pole kwa usumbufu bwana. Asante sana.
Amani MSHENGA.
Asante.
Mbona kama unamtamani hivi?
Hamna.
Sasa hapa ole wako tena. Nisikie makelele makelele.
Hamna mama, sikusumbui tena.
Dakika za jioni.